Karibu Tuzo Online.
Mwenyezi Mungu akajalia kipindi cha pili tukapata goli la kwanza likawa limeshafungua kila kitu. Ilionekana tu itakuja goli la pili. Yaani kwa goli la kwanza baada ya kupatikana ingekuwa rahisi kupata la pili, kwa sababu hata wao sasa wangeanza kufunguka kuja na kutengeneza mianya. Na kwa aina ya mabadiliko yaliyokuwa yamefanyika, wakaingia watu ambao wameingia na miguu mipya, ninasema fresh legs kama wakina Sereri. Ilikuwa lazima sasa kama kulikuwa kupishana, kwa sababu wale ni wachezaji wa kukimbia kimbia sana, ile mianya ongeza kuitumia zaidi na zaidi. Na halikuja katika goli la pili, alikuja katika mtindo huo, lakini limepatikana na tunashukuru Mungu.
Zaka, yamefungwa magoli mazuri na magumu, naweza nikasema hivyo kutokana na mchezo ambavyo ulivyokuwa. Anza kwanza kuzungumzia goli ambalo limefungwa na Yoro, lakini Zidane tunaona bado anaendeleza ule ubora wake toka amesajiliwa kwenye klabu ya Azam FC.
Magoli ya leo ni magoli mazuri sana. Yaani magoli ya leo ndio ukisema kwamba unataka kwenda kutoa mahari, haya ndio magoli ya kutolea mahari sasa.
Kama lipi sasa
Kama yote mawili, goli la kwanza pasi ya kisigino, ujue Kisigwato. Ile movie zilipigwa pasi nyingi, alafu pasi ya mwisho ya Kisigwato. Ilikuwa ile kama unasema unatoa mahari lori, basi ile ni lori la ngamia.
baada ya kuona lori la ng'ombe Zaka.
Lori la ngamia. Kuna goli la ng'ombe? Kwa hiyo ni lori la ngamia ile bao. Lakini bao la pili fantastic. Mimi sikumbuki kuona goli limefungwa mbali kiasi kile katika maisha yangu ya kuangalia mpira. Sisemi kama hajaifungwa, lakini mimi sijai kuona. Magoli mengi ni kuanzia katikati ya uwanja na kusogea mbele kidogo. Kama ni nyuma ya goli na ni katikati ya mstari nyuma kidogo, basi nyuma kidogo sana, sio hapa alipopigia huyu aliyofunga leo. Watu wataenda kukumbusha, kuna wengine wanaweza wanakumbuka zaidi, lakini hili ni miongoni mwa magoli ya mbali zaidi kwa kufungwa.
Inawezekana ikawa ni goli namba 2 kutoka lile la Ken Gold.
Hii namba moja, haikuja namba mbili.
Kwa hiyo namba 1.
Sasa wewe ile imefunga katikati ya uwanja, hili imefungiwa nyuma ya uwanja, yani mbali kabisa na katikati ya uwanja. So hili linakuwa la goli la tofauti, yani yamefungwa magoli mengi sana. Hili goli tofauti. Hili ni special kabisa.
Babu Zaka, mechi sita kwenye uwanja wa nyumbani, mechi za mwisho za ligi kwenye uwanja wa nyumbani zote mmeshinda kwa 100%, lakini pia mechi ijayo mnaelekea mkoani Arusha kuikabili Coastal Union. Mipango yenu na malengo yenu ni yapi?
Mipango na malengo ni kushinda. Hiyo ndio mipango na malengo ni kushinda tu. Sasa tunashindaje? Ni kazi hiyo ya mwalimu, atabidi atengeneze timu yake vizuri, aweke mikakati ya uwanjani, namna gani atapange kikosi chake, namna gani ataiandaa timu kuelekea kwa mchezo, hilo ni jambo lingine. Lakini klabu kwa ujumla malengo yetu ni kushinda huo mchezo, kwa sababu malengo ya klabu ni kushinda kila mchezo unaokuwa mbele. Inaweza katokea situation nyingine msishinde, lakini hayo mengine sio malengo ya klabu. Malengo ya klabu ni kushinda tu, na huo ni mmoja wa mchezo hapa ambao tunatakiwa tushinde.
Ni ngumu sana kuchukua alama tatu hapa kwenye uwanja huu wa Azam kwa timu yoyote ambayo inakuja hapa kwenye uwanja huu wa Azam. Tumeona Azam ikiwa kwenye uwanja wa nyumbani inakuwa ni Azam ambayo inahitaji kweli alama tatu. Unaweza ukazungumziaje kwenye hiki sasa? Azam ya hapa Chamazi?
Labda niwaambie ndugu waandishi, niwaambie duniani wanasema hizi era hii zama tuzazo ni AC After Christ. Hii ndo baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu na kabla ya kuzaliwa kwa Yesu, hakuna uwanja ule kuwa mgumu kwa wapinzani kama Azam Complex. Huu uwanja tumeanza kuutumia Agosti 20, 2011, mechi ya kwanza. Tunaongelea ni 2025. Sijui miaka mingapi imepita, nyinyi mtanisaidia. Kuanzia mwaka 2011 tumepoteza jumla mechi 8 tu hapa. Mashindano yote, jumlisha mashindano yote tumecheza, mechi 8 tu hapa tumepoteza. Mechi za ligi 5, mechi 3 za CAF, mechi moja ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Na mechi moja katika hizi mechi mbili za CAF tulipoteza, mechi moja tulitoka kwa penalti. Na sio kwamba tulipoteza mchezo huo, tulipoteza kwa sababu ya aggregate. Unafahamu iko hivyo. Kwa hiyo huo mchezo wenyewe ulisha dakika 90 tumeshinda. So tukaenda kwenye penalty, lakini kuna mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports tucheza na Mtibwa hapa tukatolewa. Tukawa tumetolewa. Kwa hiyo jumla zinakuwa mechi 8. Hakuna, tafuta uwanja wowote duniani, tafuta uwanja wowote kwamba kwa kipindi cha miaka yote hiyo mechi 8 tu umepoteza nyumbani, haijawahi kutokea. Na nadhani inabidi ingie kwenye kitabu cha rekodi cha Guinness, yeah.
Rekodi. Rekodi
Kwenye kitabu cha Guinness cha rekodi, Guinness Books of Record. Sio unafahamu Guinness Book of Records. Yeah, hii inatakiwa ingie.
watu walikuwa hawajui hili.
Watajua tu, yani watajua tu, yani kwamba hakuna timu ambayo nyumbani kwao Inatumia vizuri uwanja wa nyumbani kama Azam FC duniani. Wao Real Madrid, Manchester United, sio nani. Kwanza Manchester United uwanja wao sasa hivi ni theater of, ilikuwa zamani theater of dreams, sasa hivi theater of nightmares.
Kwa hiyo hata wale bado hawajafika hapa wategemee wachache tu.
Wajipange tu, wajue, yani wajue kwamba wanakwenda sehemu ngumu sana kuicheza. Sehemu ngumu sana. Sio kwamba hatufungwi. Ndio maana nasema tumefungwa mechi 8, lakini ni sehemu ngumu sana kupata ushindi.
Kuna namna mechi ya Pamba ilipunguza labda chochote labda kwenu kwenye mbio hizi ambazo mnazipiga.
Ya, ilitupunguzia point 3, tulifungwa. Ukifungwa lazima kuna kitu kimepungua. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, maumivu. Yaani ilitutia unyonge, ilitutia maumivu kwa sababu tulikuwa tumeshinda, tunataka tushinde zaidi na zaidi na zaidi. Ilikuwa ni yani hatukutarajia kilichotokea. Sio tu kwa sababu tulifungwa, lakini kilichotuuma zaidi ni performance yetu wenyewe. Hatukuperform vizuri kabisa. So ile kitu ilipiga kengele ya tahadhari kichwani kwamba kuna kitu lazima kibadilike kwenye timu. La sivyo mnaweza mkaenda kubaya zaidi. Nadhani mwalimu aliona na amefanyia kazi na ataendelea kufanyia kazi kidogo kidogo, kila kitu kitakaa sawa sawa.
Babu Zaka, kabla ya mchezo kuna statement uliiandika pale, tunakwenda kucheza na timu yenye.
Zidane. Anaitwa Zidane kwa sababu ya Zinedine Yazidu Zidane Zizou.
Kipara.
Babu Kipara. Na alipewa jina kwa ajili hiyo hiyo ujue. Baba yake alikuwa shabiki sana. Sio kwa ufundi. Unazaliwa tu fundi tena wewe. Wewe ukizaliwa tu kwa sababu ni jina lake kabisa, yani baba yake alimwangalia Zizou akasema mimi nikipata mtoto huyu. Nikipata mtoto hiki kipara. Akapata mtoto ndio huyu hapo namuona huyu. So lazima ana uzizu fulani hivi. Na tutaendelea kuuona sana. Kidogo kidogo tunakuja kwa sababu ni kijana mdogo ametoka tu academy, timu aliochezea pia ndogo kidogo, kwa hiyo amekuja kwenye timu kubwa. Kuna vitu vingi kwanza kuadapt mazingira ya timu kubwa. Timu kubwa ina mambo mengi sana inahitaji kutoka kwako. Ile dakika 90 mnaziona mtu anacheza pale uwanjani ni mambo ya mwisho anamalizia, lakini huku nyuma kuna mambo mengi sana anatakiwa afanye. Sasa kuna vitu ambavyo hajawahi kukutana navyo, kuna vitu ambavyo ndo amekutana navyo lakini sio kwa kiwango ambacho anakutana nacho sasa. Unajua jambo lingine ni kwamba mechi ya Azam FC sio sawa na mechi ya Dodoma Jiji. Yaani yule mpinzani anayekwenda kucheza na Dodoma Jiji kamba za viatu hakazi kama ambavyo anacheza na Azam FC. Unafahamu eh? Kwa hiyo lazima hivi vitu atakutana navyo. So ana muda wa adaptation. Ndio maana tumempa mkataba mrefu. Mtatuuliza hili swali baada ya mkataba wake kuisha. Sio saa hizi. Haya maswali kuhusu huyu kijana tutajibu vizuri mkataba wake uishe.
Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Miaka 5 na nusu.
Mmekuwa mkiwachapa wachezaji miaka mingi. Siri ni nini Zaka?
Hapana, hakuna siri, ni malengo, yani matarajio kwa mchezaji. Unakuwa umeshajiridhisha kila kitu kwamba huyu mchezaji uwezo anao, umri wake unaruhusu. Kaa naye tu muda mrefu. Sio kila baada ya msimu miwili mnakaa kujadili mkataba. Sio jambo zuri sana kwenye, nataka stability kidogo. Kwa hiyo tumeitaka hiyo kutoka kwake.
Zaka, umekuwa mkipandisha sana wachezaji katika flanks. Yaani wachezaji wenu wengi sana wanaocheza katika eneo la mabeki wa pembeni wamekuwa na unawapandisha sana na wamekuwa na advantage kwenu.
Okay.
Tumemwona juzi.
Ni wamekuiva, yani ni kwamba tu zamu yao imefika hawa, lakini sio kuna kitu special kwa fullbacks peke yake. Ila kwa mfano sasa amepanda Ashraf, kuna uhitaji kwenye fullback. Tulikuwa na fullbacks wanne wakati ligi inaanza, lakini ametoka Cheikh Sidibe, ametoka, umeona? So tuna pengo ya fullback mmoja ili tuwe na wawili, tuwe na ile pair. Chilambo ni fullback anaweza kucheza kote kote. So kwa kipindi hiki tutataka advantage yake kama ashindane na Msindo huku, alafu upande wa kulia ambako yuko Lusajo atakuwa peke yake. Kwa hiyo ndo bwana mdogo atakuja, tuwe na watu wawili pale katika kila upande. Ya kwa kipindi hiki imekuwa kwa mahitaji haya kipindi hiki. Lakini kwa maana ya kupandisha wachezaji wetu, sisi tulikuwa tupandisha wa kila aina. Yaani katika nafasi zote anayekuweka tayari, anakuja, anapanda, anapewa nafasi. Kama senior timu imekuwa kubwa sana kwake, basi anaweza kaenda kwa mkopo sehemu akapata uzoefu zaidi aje. Unaona kama Pasco hajawahi kwenda kwa mkopo. Lakini ukiangalia wengine kama kina Bajana wameenda kwa mkopo, kina Yahya Zaidi wameenda kwa mkopo, wengi wa kina Lusajo wameenda kwa mkopo, wengine wote wameenda kwa mkopo. Kwa hiyo kama unakwenda kwa mkopo au unapanda moja kwa moja unaingia timu kubwa, hiyo inategemea na wakati na namna gani uko tayari kwa ajili hiyo.